Uhali gani mwana simulizi za Kiswahili? Mwisho wa sehemu ya tatu ya simulizi ya Sina Hatia tulikamilisha kwa ugomvi ambao ulikuwa ni baina ya Sandra pamoja na Kauthari, na hili lote limesababishwa na simu ambayo ni Sandra alipigiwa iliyokuwa imeandikwa My Heart Driver. Kwenye skrini ya simu ikionekana picha ya Majidi akiwa amemshika Sandra kimahaba. Karibu katika sehemu ya nne ya simulizi ya Sina Hatia, mume wangu alitaka nimuue. Sauti hii si mpya sana kwako, ni ya Fadhili Kirundwa. Mwandishi ni Sam Dafore. Nifuate Instagram kama Fadhili Kirundwa, lakini pia anapatikana Facebook na mitandao mingine kama Fadhili Kirundwa. Nikukumbushe, kama unahitaji tangazo kwa ajili ya biashara yako, yani voice over, basi tunatengeneza tangazo kwa bei rafiki kabisa, sauti pamoja na motion graphics. Piga simu namba 0712 18 37 35. Karibu sehemu ya nne. Aliweka simu pembeni na kutaka kumvaa Sandra, lakini Tayana alimzuia na kusema, hatupo hapa kwa ajili ya ugomvi, ila tupo hapa kwa ajili ya kusuluhisha. Sandra ni rafiki yetu, mshikaji wetu, mwandani wangu ambaye nakwambia kila kitu. Kumbe mwenzangu ananibia penseli alafu ananisaidia kutafuta, si ndio? Sandra akasema, mimi sijafanya cho. Kabla hajamalizia kusema kile ambacho alidhamiria, kofi zito kutoka kwa Kauthari lilitua katika uso wake. Kauthari alishindwa kustahamili hasira za kuibiwa mume. Kauthari, relax baby, tulia na tunaweza kuongea naye kwa kuwa huyu ni rafiki yetu. Hakuna haja ya kumpiga wala kumtupia maneno ya shombo. Tutakuwa tujengi kama tukifanya hivyo, zaidi ni kuleta watu wengine hapa, kisha akachukua video na kutupa katika mitandao. Mwisho wa siku tunaonekana kwamba hatuna akili kwa kugombania mwanaume, alisema Tayana. Maneno yake yalimfanya Kauthari kutulia kidogo, lakini hasira zilizidi kumzonga. Alidondosha machozi kila alipokuwa akimtazama Sandra. Akawa anamuuliza Sandra, umefuata nini kwa Majidi? Wanaume wapo wengi, huoni kama unamtesa Kauthari? Unatesa familia yake? Au hivi ambavyo unamwona anateseka na kutaabika kila siku akipita kuna kule kutafuta msaada ili kusaidia penzi lake kurudi kama zamani, unapenda? Najua unaona aibu, ila aibu hii ungeanzia pale ambapo Majidi amekutongoza. Ungemwambia kwamba ni rafiki yetu, huna sababu ya kuingia katika mahusiano naye. Najua utataka kusema kwamba hamko katika mahusiano, ila ngoja. Tayana aliweka kituo, akashika begi lake na kutoa picha kama 10 ambazo zilimwonyesha Sandra akiwa na Majidi katika maeneo mbalimbali, huku akiwa katika mapozi ya kimahaba. Aliweka mezani zile picha akisema, huyu ndio rafiki yangu ambaye namwamini na kumwambia kila kitu. Ina maana hata ile siku ambayo nilikuja pale kwako na nikawakuta, kumbe mlikuwa katika mahaba, si ndio? Okay, sitaki kujua, ila nachotaka kujua ama kusema ni kwamba achana na Majidi. Onyo ambalo hata halina nguvu nyingi. Haya, tunaweza kuendelea na chakula. Msikilizaji, ilikuwa ni kama masahara, lakini alimaanisha kile ambacho alikiongea. Hakutaka mambo mengi, maana alitambua kwamba walikuwa katika eneo la biashara ya watu na kuna wateja mbalimbali ambao wangefika mahala pale. Kama marafiki ambao waliingia katika mgogoro, walibakia wamenuniana, lakini Tayana alitumia akili yake kuwaweka sawa. Hakuhitaji uhasama. Mungu si Athumani, wote walibakia kucheka, lakini Sandra moyoni mwake alikuwa na kinyongo. Kauthari akamwambia wenzake, natakiwa kuacha jamani, ili nikafanya mpango wa keki, maana natakiwa kwenda kuichukua na manga, alisema Kauthari. Sandra akauliza, kumbe kuna mtu anazaliwa leo? Kauthari akaambia, ndio, Husna anazaliwa, si utakuja na wewe? Akaambia, hata usijali, nakuja na zawadi, ila tule kwanza, alisema Sandra huku akiendelea. Walikula hadi walipomaliza, walipigia stori za hapa na pale, kisha waliagana, huku Kauthari akiwa wa kwanza kuondoka kutokana na majukumu ya kifamilia. Wa pili alikuwa ni Sandra ambaye aliondoka mahala pale. Safari yake ilikoma nyumbani kwake ambapo alimkuta Majidi akiwa nje ya nyumba. Alimtazama kuanzia juu hadi chini bila hata kumsemesha. Alimpita na kutaka kuingia ndani, lakini alishikwa mkono. Na kupigia simu hutaki kupokea. Unapokea huongei, ulikuwa wapi? Aliuliza Majidi kwa sauti ya ukali. Sandra naye Akamgeukia na kumwambia, nenda kwa mke wako, kanitukana na kuniambia vile ambavyo anajua yeye, amenisuta, amenidhalilisha mbele za watu kisa wewe. Majidi, sihitaji tena mahusiano na wewe, kwa hiyo toka hapa kwangu, alisema Sandra kwa jazba mno. Ah, Sandra, yani Kauthari ndo amekusuta? Lilikuwa ni swali la Majidi. Akamwambia, sio tu kunisuta, ameniambia nikizidisha mazoea na wewe ataniua. Sihitaji kupoteza maisha yangu, mimi ni mtoto sana, nahitaji kuendelea kula maisha. Msikilizaji, Majidi bila hata kutafakari kile ambacho ameambiwa, alipatwa na jazba, akapatwa na ghadhabu ya hali ya juu na kudhamiria kutoka pale ili aende akafanya jambo kwa Kauthari. Lakini kumbuka, Majidi alikuwa amekuja na zawadi kwa ajili ya kuweza kumpatia Sandra. Baada ya kumpa Sandra, Sandra alitupa zile zawadi akisema, mke wako ndo anastahiki zawadi, niache na niache na maisha yangu, alisema, kisha aliondoka. Majidi akamuuliza Sandra, kuna nini? Sandra akaendelea kupigilia msumari wa moto katika moyo wa Majidi akimwambia, ukitaka nikusamehe nenda kamwambie mkeo aje niombe msamaha, nimemaliza, alisema, kisha alifungua mlango na kuingia ndani. Hakutaka tena mazungumzo na Majidi ambaye alisimama nje kwa muda kidogo. Hasira zilimfura na mwisho aliamua kuondoka mahala pale, lakini ndani ya kichwa chake kulikuwa na picha namna ambavyo angembutua Kauthari. Hii ni siku ya birthday ya binti wa Majidi ambaye alimpata na Kauthari, anaitwa Husna. Sasa leo mume kadhamiria kwenda kumtembezea mkewe kichapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mchepuko, amesema vile ambavyo ametaka kusema yeye. Sauti ya mziki ilikuwa inasikika kutoka katika nyumba ya Majidi. Ni wazi kuwa tafrija ya kuzaliwa ama kuongezeka kwa umri kwa binti yao yani Husna iliendelea. Watu mbalimbali akiwemo Tayana walikuwa mahala pale, kila mmoja mkononi alishika kinywaji huku akiendelea kunywa. Mziki ulioburudisha nao hawakuacha kupiga soga za hapa na pale. Ah, jamani, inaonekana itachelewa kwanza, maana hadi muda huu huyo Majidi mwenyewe hajafika, alisema Salome huku akimtazama mtoto wake. Tayana, kama inawezekana nenda basi kaonge nao ndani, kama vipi tuondoke zetu, maana walisema saa 1 hadi muda huu hakuna ambacho kinaendelea. Alikuwa ni Rabia. Ah, kwa kweli, maana mara tu waingie ndani mara watoke nje, hakuna hata ambacho kinaeleweka. Rehanita naye alijazia. Walichukizwa na kuchelewa kwa shughuli ile ambayo kila mmoja alitaraji kwamba hadi kufikia saa 1 ingekuwa tayari imeanza na saa 3 ingekwisha malizika, lakini haikuwa hivyo. Ndiyo kwanza wenyeji, hasa baba wa mtoto, alikuwa haonekani katika eneo la tukio. Tayana aliwasikiliza rafiki zake kisha aliwapoza kwa kuhakikishia kwamba kila kitu kingeenda sawa bin sawia. Kauthari ambaye alikuwa ndani na mama Majidi ambaye alionekana kama kuwa na sura kuchukizwa hivi. Ndiyo, alikuwa na hasira katika paji lake la uso, ambapo hasira hizi zilikuwa ni zao la kuchelewa kwa mtoto wake yani Majidi. Simu zilikuwa zikipigwa kwake, lakini hakuthubutu kupokea hata kama ilikuwa anapatikana. Mama mtu akanamuuliza mkwe wake, umempigia? Kauthar akaambia, ndiyo mama, unajua mambo mengine ni kutia aibu tu. Sasa anafanya tafrija na mume wangu hayupo kweli? Alikuwa ni Kauthari ambaye alikuwa na maumivu ndani ya moyo wake, na haya alikuwa anasema kutoka kile ambacho kimemjaza moyoni. Aliumia kuona anatengwa na mume wake katika siku muhimu ambayo kwake alithamini kuliko siku nyingine zote zilizowahi kupita. Kutimiza miaka 4 kwa mtoto wake aliona ni fahari mno, lakini kwa upande wa mume wake ilikuwa ni kama ustadhi aliyeshiba dini kupewa kitimoto. Hakuona uthamani wa birthday, hakuona uthamani wa kuwa pamoja na familia yake. Kama hatofika hadi sherehe inaisha, utapaswa uchukue maamuzi yoyote ambayo wewe unaona unayafikiria, alisema mama Majidi huku akinyanyuka na kutoka nje. Hatua yake ilisimama kibarazani, aliangazia kulia na kushoto, macho yake alikutana na macho ya Tayana ambaye alikuwa amesimama, kisha alimuita kwa kupeleka mkono wa kulia mbele, kisha alikunja ngumi na kurudisha kwa nguvu. Mama, mbona hakuna kitu ambacho kinaendelea na hivi sasa ni saa 3?
Tayana aliuliza mara baada ya kufika mahala pale, huku akitoa simu yake kutazama saa. Acha tu. Kuna nini? Maana Salome anasema kwamba ameshachoka na isitoshe amekuja na mtoto mdogo. Mwanangu Tayana, Majidi hadi muda huu hajafika. Sio kwamba afahamu kama kuna kitu ambacho kinaendelea. Nashindwa kabisa kumwelewa huyu mtu. Ila kuna watu wanajua kutia aibu. Huyu alikuwa ni Tayana akisema, akimwambia hivi Mama Majidi. Uso wa Mama Majidi ulionekana kuchukizwa na jambo lile. Alishusha pumzi, akautazama umati wa wageni waalikwa ambao waliendelea kuburudika, kisha alisema, kwani hakuna namna nyingine ambayo tunaweza kufanya bila uwepo wake? Mama Majidi akamwambia Tayana, nenda kazungumze na rafiki yako, maana mie nimemshauri hadi nimechoka. Hataki kabisa kusikia. Ingekuwa tayari imeshapita. Tayana akamuuliza yupo ndani? Akamwambia ndio. Akamwambia basi sawa. Aliongea huku akipiga hatua kuelekea ndani. Alimkuta Kauthar akiwa anadondosha machozi, uso wake uliloana, nguo ambayo alikuwa amevaa hata kama ilikuwa ya kisasa na kuonekana kwamba haikuvaliwa siku nyingi, lakini kwa siku ile ilikuwa imeloa mno. Mikononi mwake alikuwa ameshika simu tena ilionyesha upande wa meseji. Tayana akamuuliza, Kauthari, nini mbona unalia hadi unanichanganya kiasi hiki? Aliuliza Tayana, lakini Kauthari hakuonesha kuzungumza, badala yake alinyosha mkono wake na kumkabidhi simu rafiki yake. Mikono ya Tayana ilipokea simu ile, kisha mwanga ulipita katika macho yake. Alisoma meseji ambayo ilikuwa mbele yake ikisema hivi: nitakuja nikuvunje miguu wewe na wenzako, hasa Tayana. Nipo nje, fanya haraka twende kwa Sandra ukamwombe msamaha kwa kile ambacho umekifanya leo. Tayana alijikuta akitetemeka. Hakuamini kile ambacho alikuwa anakisoma kilitoka katika simu ambayo namba ilikuwa imeseviwa my husband, yani mume wangu. Alibaki mdomo wazi, akarudia tena kusoma meseji ile, lakini kabla hajamaliza simu iliita. Jina lilikuwa ni lile lile, my husband. Atapokea simu? Hapana, hawezi kupokea kwa sababu sio mume wake. Alichokifanya kumwambia rafiki yake, naona Majidi anapiga. Kauthar alipokea simu ile kisha aliweka loudspeaker ili hata rafiki yake asikie kile ambacho mume wake alikuwa anataka kumwambia. Sauti kwenye simu yenye jazba na ghadhabu ilisikika ikisema, usitake nije nikuvunje miguu, unanisikia wewe mbwa? Hakuna ambacho naogopa katika huu ulimwengu. Nitakupwaga wewe na hawa watu wako. Nimesema hivi, twende ukamwombe msamaha Sandra. Sauti ya Majidi ilisikika. Kauthari kwa sauti ya upole akauliza, Majidi, kosa langu liko wapi? Labda kuacha kazi kisha nikakubali kuolewa na wewe, kuwa mke mwema kwako, au kuna kosa ambalo nimelifanya labda? Ama nilikosea kutambulisha kwa Sandra kwamba alikuwa ni rafiki yangu? Upole wangu usitumie vibaya Majidi, please. Msikilizaji, siku ile ambayo ingepaswa kuwa na furaha kwake na familia yake pamoja na marafiki zake ambao walifika katika eneo lile iligeuka kuwa siku ya majonzi na simanzi, pia kilio. Alilia kuhusu penzi lake, alilia kuhusu mume wake ambaye aligeuka kuwa kichaka cha maumivu. Majidi akawa anamwambia, unanifahamu vizuri tu, tena unanifahamu sana Kauthari, nitakuja nikuue. Hebu. Majidi hakumaliza kuongea, Kauthari alikata simu akamtazama rafiki yake ambaye aliungana naye katika mashambulizi ya machozi. Tayana akawa anamuuliza, mbona umekata simu? Kauthari akamwambia rafiki yake, nenda nje, najua anakuja kunipiga, sitaki uingie katika huu mgogoro ambao mimi binafsi ndio natakiwa kuwa mhanga. Ilikuwa ni sauti ya upole ambayo ilitoka kwa mwanamke aliyebeba mapenzi ya dhati. Tayana akamuuliza, Kauthari, haya maisha utaishi mpaka lini? Lakini Kauthari alimwambia rafiki yake, Tayana, nakuomba unisikilize rafiki yangu, nenda nje tutaongea, sawa? Alimsisitiza rafiki yake. Kupenda kwake kupitiliza kulimuingiza katika maumivu na mateso. Aliona mateso ambayo yangefika mbele yake, basi yeye ndiye angestahili kuyapata na sio Tayana. Lakini Kauthari akawa anasema kwamba sitaki mwanangu ajue nini kinaendelea katika siku yake ya birthday. Sitaki amchukie baba yake. Haya yalikuwa ni mapenzi ya mama kwenda kwa mtoto, lakini alikuwa radhi kupitia kile ambacho alikuwa anataka kukipitia kwa wakati huo.
Tayana ambaye ni rafiki yake, moyoni mwake aliumia na kujiona kwamba yeye alikuwa ni sehemu ya watu ambao walifanya ndoa ya Kauthari kuyumba, maana bila yeye kusingetokea kile ambacho kilitokea. Bila yeye kumtambulisha Sandra kwa Kauthari, huenda hata mgogoro katika ndoa ya Kauthari usingepatikana. Alitoka nje, lakini wakati upo mlangoni alipishana na Majidi ambaye aliingia ndani huku akiwa na hasira mno. Alitaka kumzuia ila mama Majidi alimzuia, akamkalisha chini ili wapate kuzungumza jambo. Nataka nifundishe Majidi jambo, sijui unanishauri nini? Tayana akawa anasema, mama, ila Kauthari ndani anapigwa, si unasikia vilio hivyo? Mama Majidi akamwambia, najua, ila naomba kwanza tuongee hili ambalo leo naliona sio la maana, ila litaenda kuleta amani kwa Kauthari. Sipendi ambavyo ananyanyaswa. Tayana akamuuliza Mama Majidi, kwa hiyo ulitaka iweje? Mama Majidi akamwambia, ewa, hapo ndipo kwenye kiini cha mada sasa. Aliweka kituo hapa Mama Majidi. Majidi mara baada ya kuingia ndani hakutaka stori nyingi, alimtazama Kauthari huku ndita zikiwa katika paji la uso wake, kisha akasema, tunaondoka au hatuondoki? Kauthari kwa unyonge na upole akamwambia mume wake, tunaenda mume wangu, ngoja nikamwage mtoto alafu narudi, ila nakuomba kama tukiondoka basi urudi hapa kwa ajili ya kumlisha keki, sawa baba? Aliongea kwa sauti ya upole ya kumnyenyekea mume wake. Majidi ni mtu asithamini utu, asithamini upendo. Kauli aliyojibu alisema, kama Sandra akitoa msamaha basi nitarudi, na kama hatatoa msamaha sahau mimi kurudi hapa, alisisitiza. Ilibidi Kauthar aende kumwaga mtoto wake ambaye alikuwa chumbani akisubiria muda wa kutoka nje. Alipoenda alimkumbatia na kuzungumza maneno mawili, akimwambia, mama, nitarudi. Maneno haya yalimdondosha machozi. Binti yake akamuuliza, mama, baba si atanilisha keki? Lilikuwa ni swali ambalo liliendelea kumuumiza Kauthari. Alitamani kuambia ukweli mtoto wake, lakini alishindwa. Mama yake akamwambia ndio, ila tunakuja kwanza. Binti akamuuliza, unaenda wapi mama? Akamwambia, usijali, naenda kuchukua viatu vyako. Mimi na baba yako tutaenda kuletea zawadi zingine, sawa? Alisema na kuondoka, lakini kile ambacho alikiongea hakikuweza kuondoka kwa wepesi katika moyo wake. Maswali ya Husna yanamuumiza ndani ya moyo wake na usoni pia. Hakupenda kuona mtoto wake anatimiza miaka 4 na kufanyiwa sherehe bila uwepo wa baba yake. Baada ya kumwaga aliondoka ndani sebuleni ambapo alikutana na Majidi, kisha walichukuana na kuondoka mahala pale. Ingawa watu walishangaa kwa nini wawili wale wanaondoka ikiwa wao ndio wenye shughuli, lakini hakuna ambaye alifahamu kweli juu ya kwa nini walikuwa wanaondoka. Wakiwa katika gari, maongezi hapa na pale yalifuata, huku Kauthar akitaka kufahamu ukweli kuhusu hatima ya ndoa yake ambaye alikuwa anakaribia kufa kwa sababu imeshaanza kuumwa. Kauthar akamwambia Majidi, bwana, hili halikuwa kama sehemu ya makubaliano yetu. Majidi akamwambia, niko barabarani naendesha gari, nikifika nitakujibu, alisema bila hata kumtazama Kauthari. Kauthar akamuuliza, kwani unashindwa kuongea nini hapo? Majidi akamwambia tu, mwanaume hawezi kushika vitu zaidi ya viwili kwa wakati mmoja bwana. Hili jibu kumbuka lampa nafasi Kauthar ya kuuliza swali. Kauthar akamwambia, kama unalijua hilo, kwa nini unanichanganya mimi na Sandra? Kwa nini? Ni swali ambalo liliibua hasira za Majidi ambazo zilikuwa zimepoa. Alisogeza gari pembeni kisha akasimamisha na kusema, upo hapa kwa ajili ya maswali au? Kauthar akamwambia hapana, ila nataka kujua tu. Majidi akamuuliza kisha? Kauthar akamwambia nitakuwa nimejua, kwani kuna ubaya? Majidi akamwambia okay, sina majibu ya maswali yako, tuendelee na safari, kama hutaki shuka. Msikilizaji, Kauthar hakuwa na namna zaidi ya kuguna, kisha aliruhusu safari iende, ambapo safari hiyo iliendelea zaidi ya dakika 20 tayari walikuwa wamefika nyumbani kwa Sandra. Honi ya gari ilisikika mlangoni mwa nyumba, kisha nyumba ikafunguliwa. Sandra alitoka akiwa amevaa nguo ya kulalia. Baada ya kuona gari la Majidi alirudi tena ndani huku akiacha mlango wazi. Kina Majidi waliongozana na kuingia ndani. Walifika sebuleni ambapo mazungumzo yalianza kati yao.
Wakati huu kumbuka, Sandra ambaye alikuwa mpole pale Samaki Samaki si huyu ambaye yuko nyumbani kwake. Wanasema kila mbwa ni chui kwenye mpaka wake, na leo Sandra yupo kwenye mpaka wake, kwa hiyo yeye ni chui. Sandra akamwambia Kauthari, kwa hiyo yani ndo ukamchukua Tayana na mkaniita pale Samaki ili unidhalilishe mbele za watu, si ndio? Alisema Sandra kwa kebehi na dharau huku akibetoa midomo yake. Kauthari akamwambia haikuwa hivyo, ila nakomba kama kuna sehemu ambapo nimekukosea basi nisamehe. Sandra akamwambia msamaha uombwe hivyo bana wewe. Kauthari akamuuliza ila? Sandra akamwambia piga magoti, yaani unaomba msamaha kama vile unayemwomba hujamkosea. Vuta picha, ingekuwa ni wewe ndiye mie, alafu na kusuta na kusema mbele za watu ingekuwaje? Ungejisikiaje? Halafu Majidi, naomba nikuulize swali. Sandra alimtazama Majidi. Masikio ya Majidi yalihitaji kusikia kile ambacho kilikuwa kinatoka kwa mwanamke huyu kilikuwa ni kitu gani. Lilikuwa ni swali ambalo ni tatanishi linatoka kwa Sandra. Swali hili alikuwa anasema, kati yangu na huyu ni nani ambaye unampenda? Ni swali ambalo kwa Majidi jibu lake lilijulikana moja kwa moja, lakini kwa Kauthari alitaka kusikia mume wake anazungumzia nani. Alitaka kusikia kwamba ni kipi ambacho kingetoka mdomoni mwake, lakini hapakuwa na jibu lingine zaidi ya sauti ya kiume yenye kunguruma ikisema, ni wewe baby. Baby hapa ni nani? Ni Sandra. Majidi? Kauthari alitahamaki akaanza kulia. Kichwa chake kilienda kulia, kilirudi kushoto. Alifanya hivyo mara mbili mara tatu. Aliona kama amepigwa na kitu kizito. Hakuamini kuona mwanaume ambaye alimfanya kuwa ndoto, mwanaume namba moja katika ulimwengu, akisema mbele yake kwamba anampenda mchepuko kuliko hata yeye. Kauthari akaanza kumuuliza, mume wangu mpatwa na nini? Ni nini ambacho mpatwa nacho? Bila hata aibu, Majidi alimsogelea Sandra na kumpiga busu zito ambalo lilidumu kama kwa dakika moja hivi. Ilikuwa ni busu ambalo mate alibadilishwa haswa. Kisha akasema asante love, akijitoa kwenye midomo ya Sandra. Sandra akabadilisha mada akisema, kwa hiyo sasa turudi kwenye msamaha. Kauthari kwa sauti ya unyonge akaanza kulalamika akimwambia, kwa nini mnanifanyia hivi lakini? Sandra akamuuliza kwa dharau, hey, kwani hujui kwamba sisi ni wapenzi? Kipi ambacho kinakuumiza? Unaumia kwa sababu unashindwa kukubali ukweli kwamba upendwi. Anyways, msamaha ambao unaotaka una masharti haya. Sandra aliongea na kuweka kituo kisha akaendelea. Kwa kuwa Majidi amesema kwamba mimi ndio ananipenda, basi tufunge mkataba hapa kwamba atakuwa analala na mimi kwa wiki 3, kisha wiki moja atakuwa anakuja kwako kwa mchana tu, ila usiku atakuwa analala hapa kwangu. Upo tayari? Imagine ndio wewe, mume ni wa kwako, alafu unapangiwa. Hii namwambia ni mdada lakini ulikuwa ni wakati ambao ni mgumu kwa Kauthari. Kilikuwa ni kipindi ambacho hajawahi kukipitia katika maisha yake. Alitaraji kwamba kama angeenda katika eneo lile na kuomba msamaha, basi masharti yasingekuwa makubwa kama sio mazito ya kumshinda, lakini kwa lile ambalo alikuwa amepewa lilizidi kumuumiza na kumweka njia panda. Wakati Kauthar anaendelea kutafakari ni kitu gani akijibu, Majid akamwambia, kumbuka kuna watu wanatusubiri kule kwa niaba ya keki, kwa hiyo unashindwa kusema, si ndio? Kuna shida gani hapo? Funguka. Kauthari alifikiria kuhusiana na watu ambao walikuwa katika sehemu marafiki zake. Aliwaza jinsi ambavyo walikuwa wanamchukulia kwamba hakuwa na matatizo katika ndoa yake. Mwisho alikubaliana na kile ambacho kilikuwa mbele yake kwa kusema ndiyo, nimekubali. Kauli hii iliwafanya Sandra na Majidi wafurahie zaidi dakika 10 wakipigana mabusu, na safari ya kuelekea kwenda nyumbani kwa Majidi kwa ajili ya birthday ilianza. Miezi miwili ilipita, bado maisha nyumbani kwa Kauthari hayakuwa na furaha kama ambavyo alikuwa ametarajia. Alijikuta anakuwa mtumwa wa mapenzi. Kichwa chake kila siku kilizaa mambo mapya ya kuyafanya ili kupata namna nzuri ya kudumisha furaha ndani ya ndoa yake. Majidi ambaye alikuwa akimtegemea kama atampa kila kitu hakuwa tena yule. Alizidi kubadilika kibaya zaidi. Hata zile siku ambazo walikuwa wamepangiana kwamba angelala kwake zilienda kombo. Majidi hakulala kabisa nyumbani tena, ilikuwa akiondoka wiki hii basi kurudi ni wiki mbili mbele.
Na hata alipoulizwa na mama yake, kitu pekee ambacho alikuwa anakisema ni ubize wa kazi. Kuna muda Majidi alimwagiza Kauthari kwenda kumwombea msamaha kwa Sandra kila alipokuwa kikosa. Alipotaka kupinga basi kipigo kilikuwa mbele yake. Alijikuta anakuwa mtumwa. Alitumwa kila kitu. Hata muda mwingine ilikuwa Majidi anatoa shuka nyumbani kwa Sandra kisha anapeleka kwa Kauthari akimwambia kwamba anatakiwa kuzifua zitakate, na baada ya hapo anachukua zile ambazo zilikuwa pale nyumbani kwake na kupeleka kwa Sandra. Hali hii ilimuumiza Kauthari ambaye muda mwingi alikuwa mtu wa kushinda ndani. Alitazama picha zake za harusi, jinsi ambavyo alikuwa amependeza yeye na mume wake. Hii ilizidi kumuumiza maradufu. Hatimaye alianza kupunguza marafiki katika maisha yake. Ilifika hatua hata Tayana alimchukia kwa kuhisi kwamba ndiye amemsababishia kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Kuchukiwa na Kauthari kulimuumiza Tayana. Alijikuta anakuwa njia panda, maana hata haelewi upande upi ambao anataka kukaa. Upande wa Sandra alipoteza urafiki naye baada ya kumpa kichambo cha kufa mtu siku ambayo walikutana. Sasa Tayana akawa anatafuta njia nzuri ya kuhakikisha kwamba anamrudisha rafiki yake katika maisha kama ya mwanzo. Alifunga safari na kuelekea Kiwalani ambako mama yake na Kauthari alikuwa akiishi. Kwa bahati mbaya ama nzuri, mama yake hakuwa anajua nini ambacho kilikuwa kinaendelea kwa mtoto wake kutokana na usiri ambao Kauthari aliofanya. Kwake aliona bora matatizo ya ndoa yake ashirikishe rafiki zake na sio mama yake. Msikilizaji, siku zote maumivu ya mtu yoyote yule yanapomfikia mzazi yanakuwa ni mara mbili zaidi. Ukimwambia mzazi huna pesa na umeshindwa kula, yeye anakuwa na njaa mara mbili yako zaidi na anakuwa na maumivu makubwa zaidi yako. Baada ya kufika pale, mama Kauthar alimsalimu na kisha baadaye akanamwambia, sikutegemea uwepo wako hapa, maana kila unapokuja huja na Kauthari, kuna nini mama? Mama Kauthar alikuwa ni miongoni mwa wanawake wapenda dini haswa. Walifahamu dini ya Kiislamu kupitiliza. Kwake alipendelea mno kuona ndoa ya mtoto wake ikiwa na amani na sio migogoro. Hata pale ambapo alikuwa akiomba basi hakuacha kuiombea ndoa ya Kauthari. Mzazi wa kiume wa Kauthari alikwisha kufariki miaka miwili nyuma baada ya kuugua ugonjwa wa korona. Yeye alikuwa ni miongoni mwa wagonjwa wa mwanzo kabisa ambao nchi iliyohesabu kama sehemu ya maelfu ambao walipoteza maisha, lakini wakati wa ndoa ya Kauthari alikuwepo na ni yeye ndiyo alifungisha ndoa hiyo. Kauthari alikuwa pili kuzaliwa na ndiyo kifunga mimba kama sio kitinda mimba. Mbele yake kulikuwa na dada yake ambaye alikuwa ni muuguzi katika hospitali ya Temeke. Hapo ndipo hata Kauthari alikuwa akifanya kazi kabla ya kuacha na kuingia katika majukumu ya ndoa, na hii ilikuwa kama sehemu ya ombi kutoka kwa Majidi, ambapo alitaka mke wake awe mtu wa nyumbani ili aweze kumsaidia mama yake kupiga stori za hapa na pale. Mwanzo kulikuwa na ukakasi kama si ugumu, maana mama Kauthari alitaka binti yake aendelee kufanya kazi, lakini baba wa Kauthari alisimamia sheria ya mwanamke katika ndoa, huku akisisitiza kwamba mwanaume ndiye anatakiwa kutafuta na sio mwanamke. Hivyo ni vyema kama Kauthari akiacha kazi ili kuendelea kuhudumia ndoa yake. Tayana akaanza kujieleza kwa mama yake na Kauthari akimwambia, mama, acha tu. Kwanza umeongea na Kauthari kwa siku za hivi karibuni? Mama Kauthari akamwambia, hapana. Nakumbuka mara ya mwisho aliniambia sijui kutakuwa na tafrija ya kutimiza miaka 4 ya Husna, ila baada ya hapo hatujazungumza tena. Anampigia simu hapokei, na hata anapokea tukiongea sana ni dakika 2 au 3. Kauthari anajitenga na dunia taratibu. Kama tusipochukua hatua haraka tutakuja kumpoteza mpendwa wetu. Alikuwa ni Tayana anatafuta sehemu nzuri ya kuanzia mazungumzo. Mama Kauthar akamuuliza kwa nini? Kuna nini ambacho kinaendelea? Msikilizaji, ilibidi Tayana ajilipe kwa masimulizi. Alielezea kuanzia chanzo cha mgogoro hadi hali ilivyo sasa hivi. Masimulizi yake yaliambatana machozi ambayo hayakuacha kumdondoka. Baada ya yote, Mama Kauthari akaanza kuongea akisema, subhanallah, kwa hiyo hadi wewe anakuchukia? Tayana akamwambia ndio, halafu kibaya zaidi amekuwa mtu wa kujifungia ndani. Nimeambiwa hata Mama Majidi ambaye alikuwa ni mshauri wake sasa hivi hawasemezani. Amekuwa kama amechanganyikiwa, kila mtu anamuona msaliti kwake. Mama Kauthar akamwambia basi, asante kwa taarifa na kushukuru. Hebu ngoja nitaongea na dada yake, halafu tutaona tunamsaidiaje.
Lakini baada ya hapo Tayana alikuwa na wazo. Akamwambia hata hivyo nilikuwa na wazo, ila hili tutaona na majibu ambayo atatoa pale tutakapoenda kwake kuzungumza naye, alisema Tayana. Mama Kauthar akamuuliza wazo gani? Tayana alimsogelea hadi katika sikio na kumnong'oneza kwa zaidi ya dakika 2 hivi, kisha alirudi sehemu ambayo alikuwa amekaa mwanzo. Mama Kauthar akaropoka, Mama Majidi ndio ametoa hilo wazo? Tayana akamwambia ndio. Mama Kauthar akamuuliza, na vipi kuhusu Fahani anasemaje? Tayana akamwambia sijaongea naye, nilipanga nije niongee na wewe kwanza alafu tuone inakuwaje. Mama Kauthar akamwambia sio wazo baya, ila kuhamisha mapenzi kwa mwanaume ambaye unampenda ni kazi. Ila sawa, acha niongee na Lauthari, baada ya hapo tutaona na kujua tunafanyaje, sawa? Mama Kauthari alisema. Baada ya haya jua lilizama likachomoza tena upande wa mashariki mwa Dar es Salaam. Hatimaye bahari ikapokea miale ya jua. Viumbe wapatikanao katika bahari kama papa, chuchungi na wengine walifurahia kuiona siku mpya. Binadamu nao kwa kuwa walishaona dunia ni ya kwao, walianza pilikapilika za kuendelea kuishambulia. Waliokwenda katika kuuza na kununua vitu mbalimbali waliingia mzigoni. Waliokwenda hospitalini kutazama wagonjwa walifunga safari. Waliokwenda katika majukumu mengine nchi hawakuacha kujiongeza. Kila mmoja alitaka kufika kazini haraka. Ilikuwa ni asubuhi iliyochangamka, asubuhi ya Ijumaa ambayo ilimkuta Lauthari akiwa nyumbani akiwa amechoka kutokana na kushinda kazini usiku mzima akihudumia wateja. Mume wake aitwaye Jumanne alikuwa anajiandaa kuelekea kazini. Alimwacha chumbani naye alikuwa sebuleni ili kumsaidia dada wa kazi kuweka mazingira sawa. Aliendelea na usafi, lakini ghafla alishtushwa na simu yake ambayo ilikuwa mezani ikiingia chaji. Kwa haraka akajisema, nani tena anapiga simu asubuhi asubuhi hii? Alisema huku akiweka kitambaa pembeni na kusogelea simu. Alipotazama alikuta jina la mama yake. Oh, my lovely mommy, sijui kanimisi mara nimemsusa. Aliongea kwa sauti kidogo na kupokea. Sauti kwenye simu ikasikika ikisema, ndio nini kunisusa hivyo mwanangu? Alikuwa ni Mama Kauthari ambaye aliuliza kabla hata ya salamu. Lauthari akamwambia, astaghfirullah mama, nisamehe tu, mambo amekuwa mengi mama yangu. Mama yake akamwambia, hata kama amekuwa mengi lakini sio kunisusa hivyo. Lazima ujue kwamba mama yako ni mtu muhimu sana katika maisha yako. Usinifanye ziada bana. Mimi ningesema ni wasuse yenyewe kipindi mnakuwa hata sijui mngekuwa na hali gani. Lauthari akamwambia, Bitau, ukianza kuongea basi nimekuelewa mama. Haya baba yangu, maana wewe ni mama na baba pia. Haya nipe mpya, kuna lipi? Alikuwa ni Lauthari akijirudi makosa huku akimtaka mama yake abadilishe mada. Alifahamu mama yake ni mwongeaji sana, hakuacha kuzungumza pale ambapo aliona mtu ameenda kombo. Kinywa chake kingeporomosha maneno na kama singezuiliwa basi ingekuwa hatari tupu. Mama Kauthar akamuuliza, ulishaongea na ndugu yako? Aliungana na binti yake katika mada mpya. Akamwambia, hapana. Kuna muda niliona missed call zake lakini sikumpigia. Alinipigia muda ambao nilikuwa nafanya operation kwa mgonjwa pale hospitalini. Mama mtu akamwambia yote 9, 10. Kesho kwake asubuhi na mapema tunaenda kumchukua mtoto wetu, alisema kwa sauti ambayo ilikuwa inaonekana ni ya msisitizo. Lauthari alipigwa na butwa. Hakuelewa kuna nini ambacho kilikuwa kinaendelea, maana alifahamu mama yake kama mtu ambaye ana misimamo katika ndoa. Muda wote aliosisitiza watoto wake kwamba ndoa ni uvumilivu, lakini siku hii anataka waende nyumbani kwa Kauthari kwenda kumchukua. Lauthari ni kama alisafisha masikio na kumuuliza mama yake, mama, ni kama sijakuelewa, una maana gani? Aliuliza Lauthari huku akitupa jicho katika korido. Alimwona mume wake ambaye alikuwa amesimama, ni wazi kwamba alimsubiri amalize kuzungumza na simu ili waongee jambo kabla hajatoka. Hivyo Lauthari alichokifanya ni kukatisha simu ya mama yake na kwenda kuongea na mume wake akimwambia, mama samahani, naongea na mume wangu kisha nitakurudia. Basi wakasalimiana na mume wake pale akimwambia ndo mtoko hivyo.
Mume akamwambia ndio naondoka, ila usisahau kwenda katika ibada leo ni Ijumaa. Lauthari akamtania akamwambia, nikawa nimesahau, hata hivyo nitakwenda. So nitegemea unarudi saa ngapi leo? Jumanne akamwambia anytime, sina muda mwafaka ila by saa 10 hivi naweza kuwa hapa. Na Aisha yupo wapi? Aliuliza Jumanne. Aisha alikuwa ni mfanyakazi wao ama dada wa kazi, vijana wa hovyo wangemwita beki tatu. Alikuwa ni mrefu, mwenye macho aliingia ndani, lakini hakushabiana na Wachina, weusi unaong'aa pamoja na pua ndefu hivi. Lauthari akamwambia mume wake yupo nje anasafisha mazingira, ulikuwa na mazungumzo naye nikakuitie. Jumanne akamwambia nao usijali, tazungumza naye huko nje, hakuna shida. Baada ya kusema hivyo, mkeo alimsogelea akaweka vizuri vazi alilokuwa amevaa mume wake, kola ya shati aliweka safi, kisha akampiga busu takatifu na kumwambia, napenda sauti yako. Asante kipenzi, uwe na siku njema, baki salama, ngoja niende kazini. Ni ndoto ya kila mwana mahusiano, kila mtu ambaye yuko kwenye mahusiano, asubuhi agwe na mpenzi wake, jioni apokelewe na mpenzi wake, lakini haiwagi hivyo. Mambo hubadilika katikati ya mahusiano kwa sababu ya changamoto za hapa na pale, huweza kubadilisha kile ambacho watu wengi tunategemea kwenye mahusiano. Hii ndiyo ilikuwa ndoa ya Lauthari na Jumanne. Miaka 2 ya ndoa yao hakukuwa na ugomvi wala misukosuko. Ingawa hakubahatika kupata mtoto, lakini waliishi kwa amani mno. Walicheka kwa pamoja, walilia kwa pamoja. Pale kwenye huzuni, basi mmoja angechukua kiganja chake na kumfuta machozi mwenzake. Walikuwa ni watu wa mfano, walikuwa ni sehemu ya wanandoa ambao hata kazini kwao walikuwa wakitamaniwa mno. Bimaana walikuwa wakifanya kazi katika kitu kimoja. Msemo wa ndege wafananao huruka pamoja ulitimia kwao. Lauthari hakuwa mkaidi wala mjuzi mbele ya Jumanne ambaye ni mume wake. Vivyo hivyo kwa Jumanne hakuwa mkaidi pia. Baada ya kuagana na mume wake, alirudia simu yake na kumpigia mama yake ili apate kuelewa vizuri kile ambacho walikianzisha na kukiachia njiani. Hapakuwa na habari mpya zaidi ya mama yake kuweza kuelezea kile ambacho ameambiwa na Tayana, na baada ya kuelezea yote akawa anamwambia kwamba kitakachofuata ni kuweza kwenda kufuatilia kesho tuweze kumchukua mdogo wako ili tuweze kumrudisha nyumbani, kwa sababu kuachana sio gharama. Asing'ang'anie mambo ambayo hayana umuhimu. Binti aliongea na mama yake hadi tamati, huku akipanga kwamba siku ambayo ingefuata basi wangeenda kwa Kauthari, lengo likiwa ni kuchukua ama kudai talaka kwa namna yote ile. Kile ambacho kilikuwa kinapatikana katika ndoa ya Kauthari kilimchukiza kila mmoja, wakiwa kama sehemu ya familia. Baada ya maongezi haya, kila mmoja aliendelea na majukumu yake. Hatimaye siku hii ikakatika, ikafika jioni. Jioni iliyokuwa imechangamka kidogo, kiubaridi kilikuwa kimekumbata maeneo mengi ya Dar es Salaam. Kama ijulikanavyo, siku za mwisho wa juma huchangamka. Ndivyo ilivyokuwa kwa Ijumaa hii. Ilikuwa imechangamka, lakini kwa Kauthari ilikuwa imepoa mno. Alikuwa chumbani kwake na mtu akiuchezea, macho yake yalijaa machozi ambayo yalidondoka katika mto ule. Kila alipokuwa akiyafuta machozi ndivyo alivyozidi kuongezeka. Akiwa analia, akiongea kwa huzuni na kwa uchungu, akisema, kipi nikifanye ili kurudisha furaha ndani ya ndoa yangu? Mbona dada Lauthari ndoa yake haina dosari? Mimi nakosea wapi? Au nimpenda sana? Hapana, kupenda sana sio tatizo, maana kama ningekuwa sijampenda hapo ndo ingekuwa tatizo. Au niongee na Majidi nimwambie bora amoe Sandra ili tuwe tunakaa kama wake wenza, halafu analala kizamzamu. Ni wazo zuri, lakini atanis. Kauthari alikizamisha kichwa chake katika mawazo na maswali, lakini hata kabla maswali haya hajamaliza, mlango wa chumbani uligongwa. Akiwa anajiandaa kuinuka ili kwenda kufungua, aliona akifunguliwa na Husna aliingia ndani huku akiwa ameshika sahani ya chakula. Nani ambaye amekwambia ingia ndani bila ruksa? Aliuliza Kauthari akimfokea binti yake. Ni siku ambayo ilikuwa mkali kuliko siku zote za nyuma. Walishamzoesha kuingia bila hata kusema lolote ya kwamba anataka kuingia hamala, lakini leo amemgeukia. Haraka Husna aligeuka ili aweze kutoka nje na kugonga tena na kuambiwa kwamba ingia ndani, lakini hata kabla hajageuka vizuri, mama yake alikuwa ameshamshika gauni lake na kumvuta kwa nguvu.
Ni nani ambaye amekuambia uingie humu ndani? Halafu we mtoto, unajua baba yako ananitesa. Unajua baba yako ananiumiza, ananiliza ovyo ovyo. Ona ninavyokonda. Ona uso mwili wangu mimi. Msikilizaji, Kauthar alikuwa tayari ameshaanza kuwa chizi. Furaha aliyokuwa nayo hana tena. Sasa hivi mawazo alionayo yanaingiza maumivu katika moyo wake. Maumivu ambayo alikuwa nayo aliona anapaswa kummalizia Husna. Alijikuta akipiga vibao kama vile vitatu na kumsukuma. Husna aliomba hadi ukutani ambako alijibamiza kichwa chake, damu zikianza kumtoka, akimtukana akimwambia, mbwa wewe, toka na siku nyingine ingia ndani kwa adabu. Alifoka Kauthari, sahani ya chakula ambayo ilikuwa chini alipiga teke. Wagombanapo tembo zitesekazo ni nyasi. Husna hakuona kama sehemu ile ilikuwa na amani kwake. Ingawa alimzoea mama yake kwa kuwa na upole, lakini siku hii alibadilika kabisa. Aliona aondoke zake nje huku akilia. Hakuamini kama mama yake ambaye alimpenda na kumchukulia kama sehemu ya mlezi bora kwake anamnyanyasa kiasi kile. Baada ya Husna kuondoka, Kauthari alienda kufunga mlango. Alianza kulia kujutia kile ambacho alikuwa amekifanya. Ni kama pepo alikuwa ndani ya mwili wake, lakini yote haya yalisababishwa na maumivu makali ambayo aliyapata kutoka kwa Majidi. Yeye alimbadilisha kutoka mwanamke bora wa ndoa yake hadi kuwa mwanamke katili kwa mtoto. Alijidondosha kitandani na kuanza kulia akisema, "He Mungu, nibadilishe, nirudi kuwa kama zamani, nibadilishe niwe mke bora katika maisha yangu, nifanye nimpende mwanangu. Ona namtesa na hana sababu, lakini nitafanyaje kama hasira nashindwa kuzimiliki? Kwa nini lakini Mungu nashindwa kumbadilisha Majidi? Kwa nini?" Hapakuwa na sehemu pa Kauthari kwenda kuongea jambo hili zaidi ya kulia. Matendo ambayo kayafanya muda mfupi uliopita yalimuingiza katika majuto. Husna baada ya kuchezea kichapo alipiga hatua hadi sebleni ambapo alimkuta bibi yake akiwa anakula chakula huku macho akiwa katika runinga. Bibi akanamuuliza, "Bibi, unalia nini? Halafu mbona kuna damu tena, shida nini?" Kama mtoto kwa sauti ya kitoto na ya kinyonge akisema, "Mama kanipiga." Akamuuliza, "Kwa nini?" "Mimi sijui, nimeingia ndani na kumpa chakula, nashangaa ananisukuma na kunipigisha ukutani." Mungu wangu. We Kauthari, Kauthari, mama huu! Aliita Mama Majidi akienda kugonga mlango kwa Kauthari ili aweze kufungua mlango, lakini mlango kufunguliwa. Sio kwamba Kauthari hakusikia, la hasha, bali aliona mbele yake anakwenda kuonekana mwanamke asielewa wala asiyejua maana ya malezi bora kwa mtoto wake. Alijiona anakwenda kukosolewa kwa kile ambacho amekifanya. Hivyo ili kuepusha haya yote kwa upande wake, ilibidi akae kimya bila hata kuzungumza lolote. Mama Majidi aliita hadi alipochoka. Mwisho alirudi tena kwa Husna na kumtafutia bandeji pamoja na dawa ya kukausha damu. Alimweka sehemu ambayo palikuwa na kidonda. Upendo usipothaminiwa hugeuka kuwa chuki. Yote haya kayataka Majidi. Kwa nini anafanya nyumba isiyo na amani hivi? Kwa nini lakini? Alisema Mama Majidi huku akimfuta mjukuu wake. Kwenye moja ya hoteli kubwa jijini Dar es Salaam alionekana Majidi akiwa amevaa pensi pembeni ya bwawa la kuogelea, miguu yake ikiwa ndani ya bwawa lile ambalo lilibadilika rangi kutoka bluu kama ambavyo lilikuwa linaonekana mchana na kuwa la pinki na nyekundu. Taa maalum ambazo ziliwekwa chini ya bwawa lile. Mgongoni kwake kulikuwa na Sandra ambaye alikuwa akimshikashika kifuani, naye aliona raha kila alipokuwa akishikwa. Moyo wake ulisawazika, alijiona amefika sehemu ambayo alitakiwa kufika. Majidi akamuuliza Sandra, "Unataka nini baby nikupe?" Alisema Majidi kwa sauti ya mahaba hivi. Akatazamana na Sandra, kisha mkono wake wa kulia ulipita na kutoka katika shavu la mrembo yule ambaye alipata kisi moja zito. Sandra kaambia, sijui hata niseme nini, but all I need is a baby. Nachohitaji ni mtoto, Sandra alisema baada ya kupata kiss. Majidi akamuuliza, kweli? Sandra akaambia, yes, natamani sana nibebe mimba yako, hasa kipindi hiki ambacho kuna ile baridi, nitafurahi sana. Majidi akamuuliza, hicho tu? Sasa swala la mara moja tu au kuna kingine? Sandra akaambia, kingine, ya, nimekumbuka. Nahitaji unifungulie duka la nguo, maana nimechoka kukaa mwenyewe pale nyumbani unapokuwa kazini. Ujue naona kama nimetengwa na dunia eh?
Sandra aliongea kwa sauti fulani hivi ya unyenyekevu na mahaba. Sauti yake haikuwa ya Burna Boy, ilikuwa ni sauti iliyopita kwa mrembo Miss Tanzania 2008, ikasafishwa vema kisha ikatoka kwake. Alikuwa akiongea kwa mahaba na sauti yake alikuwa akiongea lazima mwili usisimke kama Lady Jali. Majid akamwambia, ah, hilo limeisha bana, kama milioni ngapi vinahitajika? Sandra akamwambia, depends na wewe una ngapi, lakini hata 50 tunaweza kuanzia. Majid akamwambia, sawa baby, hilo limeisha, kuna shida. Msikilizaji, huu ndio ulikuwa upande wa pili wa shilingi ya mapenzi na ndoa ya Kauthari. Wakati yeye akilia na kumnyanyasa Husna nyumbani kwake, mume wake hata hakuwa na habari na familia, hakujua inaendeleaje, nini kimepungua nyumbani zaidi ya kula bata vile ambavyo alikuwa anajua. Wakati Kauthari anaacha kazi kwa ajili ya kusimamia ndoa vyema, ndio muda ambao Sandra anaomba hela ili aingie katika biashara ya kuuza nguo. Akili kumkichwa na Sandra alikuwa nazo haswa, alijua kumteka Majid kimapenzi, sio tu kitandani, basi hata hadi katika maisha aliweza kumteka vizuri. Mtoto wa kike aseme anataka kitu gani, halafu kisitolewe kwa wakati. Zawadi zote ambazo Kauthar alikuwa akipewa kwa siku za mwanzoni zilihamishiwa kwa Sandra. Wakati hao wanakula bata na kuenjoy katika hoteli nzuri, siku hii nyumbani kwa mama yake Sandra palipata ugeni, na ugeni huu ulikuwa ni wa Tayana. Baada ya salamu na kujuliana hali, Tayana akaanza kufunguka akimwambia mama, nimekuja, ila ujio wangu sio amani kama ambavyo ilikuwa hapo kabla. Hapa palikuwa ni Kinondoni jijini Dar es Salaam, mahala ambapo alipopo anakaa mama Sandra. Lengo la kuja hapa Tayana ni kumwelezea kile ambacho anakifanya binti yake. Mama Sandra akamuuliza kuna nini tena? Sandra akamwambia mwanao anaharibu ndoa ya rafiki yetu, anaharibu furaha ya Kauthari. Hana baya ambalo amemtendea, lakini anashindwa kumwonea huruma. Mama, mbona wanaume wako wengi tu huko nje, kwa nini asitafute wa kwake? Aliuliza Tayana kwa hasira sana. Aliimani kwamba kile ambacho alikizungumza kingekuwa na maana mbele ya mama Sandra, lakini hakufahamu kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka, alirithi kutoka kwa mama yake. Mama huyo alimshusha, akampandisha, akamwambia tu kauli moja. Kwa hiyo kutoka kwako Bunju hadi hapa nikajua kwamba umekuja kutoa taarifa nzuri labda ndoa ya mwanangu na huyo mwanaume, kumbe ndio unaleta huu upuuzi. Imagine wewe ndio unajibiwa hivi. Tayana akamwambia mama, najua unasema ni upuuzi kwa kuwa haupo upande wako wala katika familia yako, lakini mwanaume anauma sana. Kitu ambacho anapitia Kauthar sio kizuri hata kidogo. Ongea na Sandra, maana wewe ni mama yake. Mwambie kwamba anachokifanya sio kizuri. Hebu vaini roho ya Kauthar hata kidogo kwa sekunde tu, halafu muone kama ni mazuri. Ah, wewe. Yule mama alimgeukia akamwambia, bwana, uliingilia mlango gani? Mbona nipiga kelele? Toka. Unajua anakosa nini kwa mke wake hadi amfuate Sandra? Halafu wewe ni nani katika ile ndoa? Unahusika vipi labda na huyo Majidi unamtaka? Huyo mama kwa bahati mbaya alikuwa hasemi tu hivi hivi, alikuwa anasema kisha na matusi ya jumla na rejareja. Hasira zilimpanda mno Tayana. Tayana alitamani ampige vibao mwanamke yule mwembamba mwenye shingo ndefu, macho yamemtoka, ngozi ya kahawia. Akamwambia mama, sitegemei kama kesho na kesho kutwa lolote bali kitokea kwa Sandra utanitafuta nije nitatue kama la mwanzoni. Naondoka, ila tambua karma ipo na inaishi kila laheri. Ah, Sikilizaji, ndivyo ilivyokuwa upande huu. Tayana alipojaribu kutetea hakuweza kufua dafu, ikambidi kuweza kuondoka na kurudi nyumbani kwake. Baada ya Tayana kuondoka, usiku ulipita, asubuhi ilitia nanga, yapata majira saa 2:30 hivi. Majidi alikuwa anawasili nyumbani kwake tangu alipoondoka wiki moja nyuma. Alisogeza gari katika eneo la maegesho kisha alishuka. Hatua kama 4 hivi zilitosha kusimama na kukumbuka kitu ambacho alikuwa amekisahau katika gari. Alirudi na kufungua mlango wa buti, akatoa furushi la nguo. Alifunga buti kisha alielekea zake ndani ambapo alimkuta mama yake akifanya usafi. Swali la kwanza alompelekea mama yake ni kumuuliza, huyu mshenzi yupo? Aliuliza Majidi bila hata salamu.
Mama yake akamuuliza, tunafanana siku hizi si ndio? Majid akamuuliza, kwa nini? Mama yake akamwambia, mimi nani kwako? Majid akamwambia, mama. Mama yake akamwambia, kwa hiyo unaondoka hapa zaidi ya wiki nzima alafu unarudi hata salamu unaingia na maswali, maana yake nini? Majid akamwambia, bi mkubwa na wewe ushaanza kujikuta. Okay, shikamoo, furahi basi. Mama alipatwa na hasira mno. Hakupendezwa na tabia mtoto wake, hasa kiburi ambacho alikuwa nacho. Kwa sauti ya upole alisema, kwa kuwa nilikulea peke yangu, nikataabika na wewe katika mvua usiku na mchana, nikakusomesha ukapata kazi ya waskari, ndio maana unanifanyia hivyo. Kuna kingine? Ipo wapi thamani ya mama kwako? Yupo wapi Majid ambaye nilikuwa namsisitiza kila siku, soma mwanangu, uje upate kazi ili nikomboe? Ina maana ukombozi ambao nilikuwa nasisitiza ndio huu? Sauti ya mama Majidi ilikuwa ni ya huzuni. Macho yake alishindwa kuvumilia kile ambacho alikuwa akizungumza. Hatimaye chozi moja baada ya jingine lilidondoka. Hakuwahi kulia bila hata kupigwa tangu Majidi akiwa mkubwa hadi leo, lakini ni mtoto wake yule ambaye alimlea ndiyo anamdondosha machozi. Mama akaendelea kusema, niambie baba yangu, wapi nimekosea, labda nirekebishe au nirudi tena miaka 27 iliyopita alafu nikutupe kama ambavyo nilipanga. Niambie, maana nikisema nikusimulia yale ambayo nimepitia nawe, sidhani kama utakata kwa nipiga. Sidhani hata kama utashindwa hata kunisikiliza. Majidi mwanangu, kama unaniona sina thamani, lakini mama yako nilikulea katika mazingira ambayo nenda tu baba yangu, dunia itakufunza. Mama mdomo wake ulishindwa kuendelea kuzungumza, maumivu yalishika mishipa ya akili yake na kumfanya ashindwe kuzalisha maneno mapya. Kila kauli ambayo alikuwa akitoka katika kinywa chake kwenda kwa Majidi iliambatana machozi, iliambatana maumivu makali. Majidi akamuuliza, mama, kwani kosa langu mimi nini? Simpendi Kauthar, unataka nilazimishe moyo? Najifosi kwamba nampenda wakati ukweli sio huo. Halafu kuhusu hiyo historia ambayo unanisimulia hata hainihusu. Kabla hajamalizia kuzungumza, Kauthar alikuwa mahala pale. Alisikia mazungumzo yale ambayo tangu akiwa chumbani alisikia jinsi ambavyo mama alikuwa akilalamika kwa mtoto wake. Kauthar alipofika pale, kauli ya kwanza kutoka kwa Majidi ilikuwa ni ya shutuma kwenda kwake. We mpuuzi ndio usababisha haya yote. Mama akamwambia, Kauthar hana kosa. Hana kosa, anatetea ndoa yake. Yuko hapa kwa lengo la kulinda amani ya moyo wake. Lakini hivi sasa inafika hatua ananichukia hadi mimi ambaye alikuwa ananipenda. Anamchukia hadi mtoto wako Majidi, halafu wewe upo tu. Majidi akamwambia kuchukia kwake ni kitu cha kawaida. Kama angekuwa na upendo wa dhati asingechukia. Kwa nini anachukia? Ana upendo wa dhati huyo. Majidi alikuwa amejiweka katika kundi la wajuaji. Kauthari aliona ule ndo mwanya wa kuzungumza ya moyoni. Aliona anapaswa kusema kile ambacho kingeweza kuweka moyo wake huru. Akiwa katika dimbwi la machozi alisema, Majidi, sina mapenzi ya dhati kwako. Sina mapenzi ya dhati kwa mwanangu. Majidi, mimi ni mwanamke tofauti sana kuliko wanawake wote katika ulimwengu. Sijisifii, lakini nataka nikupe shua yako. Mimi ni mwanamke ambaye navumilia kila aina maumivu na masimango huko nje. Sijawasiliana na familia yangu miezi miwili. Hakuna ambaye anajua napitia nini, nateseka vipi, lakini yote hayo nalinda amani ya ndoa yangu. Sitaki mume wangu aonekane mbaya, ila kwako naonekana sina mapenzi ya dhati. Jiulize, ni mwanamke gani ambaye anaweza kwenda kwa mchepuko wa mume wake halafu akamwambia msamaha mume wake? Ila Kauthar mtoto wa Bitawa anafanya. Sikutaka kumfanya Husna asiwe na furaha mbele yangu na yako. Ndio maana nikaficha kila aina ya maumivu ambayo nilikuwa nayapitia na nasumbua moyoni. Sikutaka kufanya uonekane kuwa si baba bora kwake, ndio maana nikakulinda kila ambapo aliniuliza kwa nini baba amekuwa mkali hivyo, ila bado nilikutetea, na leo unasema sina mapenzi ya dhati. Unamzungumzia Kauthari mimi au unaniambia unamzungumzia? Kauthari alikuwa akisema huku akilia.
Mwili wake ulikuwa umelowana machozi, kile ambacho kilikuwa kinamuumiza muda wote ndani yake aliamua kukiweka wazi, lakini haikufanya Majidi abadilishe msimamo wake. Ndiyo kwanza alisema, mpo chini yangu mimi. Mimi ndiyo najua mnakula nini, mnafanya nini na kwa nini. Kwa hiyo asidiriki hata mmoja wenu kuingilia kile ambacho nakifanya. Halafu Kauthari upo kama mbwa tu, panya, paka au kondoo wangu. Utalinda hii nyumba na kufanya usafi. Full stop. Nisisikie mtu akiongea tena. Msikilizaji, alisema Majidi, kisha aliweka furushi la nguo chini na kuelekea chumbani. Kauthari alimtazama mama Majidi, akameza fundo kubwa la mate, akazungumza kwa sauti iliyojaa kitetemeshi hivi akisema, sina hatia, utanisamehe mama. Ilikuwa ni kauli ambayo alimaanisha. Tena baada ya kuzungumza kauli hii, aliondoka mbele ya mama Majidi akipiga hatua hadi chumbani kwa mtoto wake. Mama Majidi alibaki akitetemeka, nguvu zilimuisha, hakujua achukue uamuzi gani juu ya kile ambacho aliambiwa. Alihema mno akiwa katika dimbwi la maswali, kwa nini ameambiwa vile? Maswali yake hakumpa majibu kamili. Ghafla mlango ulifunguliwa na macho yake yalisafiri katika mlango akikutana na sura ya mama Kauthari, Lothari, Jumanne pamoja na Tayana. Walikuwa mahala pale kwa ajili ya kumchukua ama kumtoa Kauthari nyumbani kwa Majidi kama ambavyo walipanga siku ya jana. Nao baada ya kuingia ndani hakutaka mambo mengi, walisimama na Tayana alianza kuita kwa nguvu, Kauthar! Ehe, hali ni tete. Usikose sehemu ya 5 ya Sina Hatia, mume wangu alitaka nimuue. Mwandishi ni Sam Darfour.